Mimi najua nyimbo ya Dharau ilikuwa ina mvuto sana pale ambapo wewe ulikuwa kama video queen, kwa sababu uliparticipate vizuri na ile nyimbo ilienda viral kimataifa, kuonekana the way uko kwenye gari, the way unavyoweka macho na nini, ilikuwa ina udambu udambu mkubwa sana. Tunaona kulikuwa kuna sekeseke hili lilikuwa linaendelea kati ya Ibrah pamoja na Harmonize. Wakati ile sekeseke inaendelea, wewe ulikuwa unapata picha gani? Kwa sababu wawili hao umefanya nao kazi kwa pamoja na ile inabaki kama kumbukumbu. Je, ulikuwa una nini ulivyokuwa unasikia vile?
Zile maneno sijasikia chochote kwa sababu hayanihusu.
Yeah.
Sijaitwa chumbani, sikijua hata chumba cha Harmonize. Au kusema hata mimi kwa Harmonize chumbani nishaingia sana. Umeelewa? Nishaingia sana, ni mwanangu. Njoo chumbani GIGY, sio ile iko labda niko na mboga niende. Yaani ni kawaida. It's just part of mtu amechoka, amekaa labda kwenye show siku tatu. Una shida naye, atoke nje. Mimi niko hivyo, nasema njoo chumbani. What are you saying? Ya, basi toka. Hiyo ni utajiri. Kuitwa chumbani sio kubanduliwa kaka. Umeelewa? Hiyo mengine yani waielezee vizuri, lakini kuambia njoo chumbani.
Vitu vya kawaida.
Ah, jamani kawaida. Mimi nakuita chumbani mtoto mzuri, utafanya nini? Njoo chumbani tuongee. Na kwa chumbani kwangu unaniambia shida yako unatoka, si kama nimelala na wewe. Chumba sio mapenzi, chumba sio ngono, chumba sio kubanduana, chumba sio kudhini. Chumba ni sehemu mtu anapumzika, ni kwake. Amekuheshimu, umeingia chumbani kwake, hiyo ni heshima. So tungeacha dhania wa Tanzania tukaishi kwenye maisha yetu ya ukweli na kuelewa maneno vizuri. Sidhani kama tungefikia huko ambako umeniuliza mimi.
Okay, GIGY, wewe unaamini kupitia lebo za muziki?
Lebo ya shule tu siamini, kaamini lebo ya muziki. Sijai kuweka lebo ya shule. Unaniambia muziki.
Juzi bwana GIGY, nilipita Instagram nikaona umeweka caption kwamba waliopo kwenye ndoa wanakutisha sana. Wajaribu
Wajitahidi kutembea. Mtu anaolewa anatuka mabutu, unaolewa unavaa madera, unaolewa. Wewe unaolewa sasa unaanza kututisha sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa and we really have to.
Hadi wa kukome, endelea.
Yeah, ni Shafii. Mtu anaolewa anabadilika, sio yule tena. Olewa tujue huko na mume sasa support imeongezeka au unafanya mambo yako.
Ndio. Ndio.
Unaolewa baby unatutisha.
Unatisha watu.
maana waliopo kwenye ndoa wengi maisha yao ni magumu.
Unatutisha, uvai tena mawigi, uvai tena mabaya, isimiti isimete tuzie, haupendezi.
Haupendezi, unakuwa na madoadoa kama mgongo wa kanga.
Uko kwenye ndoa unalia lia tu, it's alive.
Yaani
So tunataka tuogope kuhusu ndoa. Wewe mjitahidi nini?
sure.
Kuwa na furaha mitandaoni, tuamini kwamba ndoa ni kitu kizuri.
Tujue mna furaha au mmeenda na migogoro. Wengine wanaolewa kwa ajili ya shinikizo la familia.
Lakini wanachoendelea nacho wanakuogopesha.
Kiukweli inatisha sana. Unakuta eti mtu kaolewa jamani. Kaolewa shughuli hia hia. Eti kaolewa hata umuoni tena.
Na tunasema anayekuja kumuoa dada yangu ajipange.
Mimi baby, mimi naweza nikaolewa asubuhi jioni nikawa divorced. I don't really care.
Umeelewa? Kwa hiyo inabidi ujipange pia.
Yeah.
Na huyu inabidi awe hivyo hivyo alivyo. Sasa ukijifanya eti wewe ni padri, unataka kuja kubadilisha watu, utakuja kubadilisha medusa.
Badilishe GIGY.
Ambadilishe mama yake kwanza. Abadilishe siku ya kuzaliwa yake kwanza.
My sister, thank you.
Sawa. Hii tunajua bwana wewe ni mtu wa arts, mara nyingi ni mtu wa kwenda viwanja tofauti tofauti na unakuwa na company na watu ambao upo nao kwenye maisha ya kila siku.
Yeah.
Tumeona bwana kilichotokea juzi kwenye issue ambayo ulitoka na Wema Sepetu. Stories zikawa nyingi sana Instagram, na wewe ulikuja pale kwenye Instagram yako pia ukaclear kwamba huwezi kumbadilisha mtu kwa sababu wewe sio. Na nadhani kuna kitu uliandika kuhusu watu wanavyo comment kwamba umemfanya Wema abadilike kwa yale mavazi ambayo alikuwa
Wewe una akili timamu. Umekula miogo, umekula kachumbari. Yaani mimi nambadilishaje Wema? Wema shubi Wema Sepetu paka anafariki, paka Mungu atampenda, ni Wema Sepetu. She's a Tanzania sweetheart. Ni yeye na atakuwa yeye na atabaki kuwa yeye. Na hata yani akifanya nini bado atakuwa yeye. Awe amevaa baya, amevaa nini, bado ni Wema Sepetu. Let me tell you something. Wema ana elimu. Tukimwangalia Wema Sepetu 2006 alilitwaa, wanasema amelikuwa sijui taji. Yeye ndo alikuwa miss wetu. Tangu 2006 mpaka leo Wema hajawahi kushuka. Let's be honest. Kuna mamisi wangapi kutoka hapo? 7, 8 mpaka 25, unawajua? Labda ni makopo kwa sababu ameenda Miss World, right? So mamisi wengi hapa kati wamekata sana. Tunawasahau kushika namba moja sio rahisi pia, na kujikuza kwenye umisi sio rahisi pia. Wamesha kutushonea tu mabazeni na vimalomo, lakini speak of trending, umisi una vazi la beach. Ndio kuniambia ukienda Google Wema kupita na vazi la beach kwenye stage. So mimi nimemfundisha pale. Turudi kwenye stage tena nyingine. Wema huyu tunamuongelea sasa hivi, nasema mimi ninamfundisha na muharibu au nimembadilisha. Huyu Wema ndo msanii wa kwanza kwenye Bongo Movie ambao anamuita sasa hivi, ndiye alitokea kwenye Miss. Na alikuwa na mavazi ya usiku, alionyesha mavazi ya dina, alionyesha mavazi ya beach, alionyesha vazi la fukweni, alionyesha mavazi yote akiwa kama Miss. So wewe pale kafundishwa nini? What are you getting supplies? Wanavaga underwear na under something.
Umeelewa? Yaani naweza kusema chupi na sidilia ndio vazi lao la beach. Check on your social. Wema wanajaribu kumcontrol kiakili, wanajaribu kumfanya kila kitu anakosea, umeelewa? Kwa sababu Wema ana nyota kali sana ya. Kwa anaweza akasema akivaa pants watamwambia uone miguu yako. Trust me. Akivaa abaya wataambia wewe naye uoni wako unajistiri nini? Akaja kitu tunakijua. So akiweka sema avae on style and in night way, wataambia unafanya vitu hivi. Kwa hiyo sio GIGY, lakini niambieni ukweli, babangu wallahi arudi ile nguo nilovaa mimi na lovaa Wema akachagua Wema Sepetu. Hiyo ndio ukweli.
Kachagua Wema.
Ndio nakwambia leo. Yaani kama kuna mashabiki zetu wajue, Wema sio chizi, sio mshamba, hajazaliwa Mbwinde. Umeelewa? Hajazaliwa Shinyanga. She's a star. Labda hakuwa na marafiki wa kwa comfortability naye anachokipenda. Mimi napenda anachokifanya rafiki yangu yote au dada yangu, ndugu yangu, mtu yote nitamsupport. She look nice. She look sassy, she look gorgeous. Unaelewa, ni msanii. Kuna muda usiende na mentality za watu. Okay, mlitaka vibaya club ili Waislamu kesho muandamane BAKWATA. Hazalilisha vazi, hazalilisha vazi. So guys, eleweni, sio mwezi wa Ramadhani, okay? Amefast mwezi mzima, kavaa maabaya hadi kwenye birthday ya bwana wake ex. Kibiashara zaidi, ni mtu ambaye ananikubali, ni mtu ambaye ana ukaribu na meneja yangu, rafiki yangu Jonijo. I mean, ni mtu ambaye amenitafuta muda mrefu, which is kuweka awareness hapa ni kwa sababu pia amenionyesha uhitaji wake kwangu, amenionyesha heshima yangu kwake, amenikubali, ameniamini, amenikopesha imani, nitamlipa furaha. Pia ninaweza kusema ni half balozi wake, half influencer, half rafiki. Na pia mimi siwezi kwenda duka tu ambalo halijajitosheleza. Kwa Jackie sio kwa sababu unataka t-shirt tu. Unaweza kuwa unataka shuka pia ukaja. Ukawa unataka miwani ukaja, ukataka jeans. Hayuko specific kama watu wengine. Yuko na vitu vingi na product tofauti tofauti pia. Alafu kwa Tanzania na hizi kwa sababu kaishi sana nje za nchi za nje za nje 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 outside countries. Kwa hiyo yuko extra. Anajua nini anataka, anajua nini hatuna. Mimi I love about ana hoods, ana miwani mikali sana. That is different katika muziki, yeah.
Nimeona nguo za kike ukitaka zinapatikana hapa, wanaume pia.
Yaani naomba Jelena nikasema hata nguo za kiume hapa ni kali kuliko za kike. Yaani I'm serious. Mimi niko in love sana na nguo za kiume pia. So ameweza, mtu anapoweza asifiwe na anaposhindwa asifiwe.
Kuna kipindi bwana niliona comment za waja, si unajua tena mambo ya Instagram kwamba GIGY naye ifike muda awe na biashara.
Biashara kama gani niwe nayo?
Yaani uwe na duka na
Duka la nini? Nalala asubuhi, naamka asubuhi. Dukani naingia saa ngapi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna watu ni waoga wa maisha, kuna watu sio waoga wa maisha. Mimi sio muoga wa maisha kaka. Na sio uoga wa maisha, mimi siogopi. Yaani siogopi maisha. Maisha yako hivi. Kama Mungu amekubariki riziki inatoka kwenye kitu fulani, hiyo ndio riziki yako. Siwezi kulazimisha nikauze duka kaka, umeelewa? Na mimi nikiuza duka, mimi niuze, nani atavaa? Sisi ndo wavaaji, nyinyi uzeni, umeelewa? Sio kitu changu. Mimi napenda kuvaa na napenda sana kuonekana ni mrembo. Napenda kusupport wengine. Nikifungua duka mimi nitavaa mwenyewe. Alafu biashara pia watu wamesomea, na maana kuna commerce, kuna business, kuna accounts, kuna for figure. Sisi tulichukua kombi za arts mzee. Unaniambia kama mimi msanii tena, yani arts ni arts, nitafanya arts. So don't tell me about business shit and everything. Kwa sababu wewe mwenye comment umesema no. Ikifika muda hilo jambo litakuwa lenyewe tu naturally. Sio kwa sababu wewe umetaka GIGY afungue duka. Yes.
Okay, GIGY, mimi nataka nijue kitu kimoja. Unaposema kwamba ulichukua kombi za art, yani inamaanisha ilikuwa ni kombi ya namna gani ambayo ulisomea wewe?
Kombi za uchoraji na kukatika viuno kaka. Unataka kwa watu kuna nini? Uchoraji
art ni sanaa
Kuna HGK, HKL na nini?
sana. Eti yani nishasahau.
Okay.
HGK ndo nini?
Ni combination hizo za advanced na vitu kama hivyo.
Mwalimu wangu sasa. Abaya. So why kwenye show yangu mimi asipendeze? Na tulivaa sare. Kwa nini wanamlaumu sana yeye? Why not me?
ambayo alichagua yeye.
Hapana, wewe umeuona utupu wake. Nikwambie kitu, kuna watu kibao. Sanchoko shamona, Malaika wanavovaa, wakina Sishikiki si shishamani nini au nini? Watu wakina Posh Queen wanavovaa. So why wewe mnamlimit? Is she old? Ni bibi yenu amewazalia nani? Jamani, ifike stage mumwache mtu aishi maisha yake.
Nyota yake kali GIGY.
Nyota yake kali, kila mtu nyota yake kali, nyota zetu kali. Ni hivyo, yeah.